Hii ni Chimbo kwa Chimbo, ni mtangazaji wako Wakung'aa TV, Wakung'aa Media, Wakung'aa YouTube, tunapatikana bwana everywhere. Leo ni moja kati ya harakati kama unavyoelewa, katika harakati za Chimbo kwa Chimbo tunakutana na mambo mengi sana ya msingi bwana. Hizi ni sehemu ambazo zinafanyika kazi za kiume, sio kazi tu za kivulana, hizi ni kazi za kiume bwana. Tuko Kahama katika mgodi namba 1 wanaita Manda. Kama unavyoona kabisa, niko na wadau waliotulia kabisa. Hawa ni wanaume ambao wanafanya hizi kazi, lakini pembeni yangu kuna winchi. Pembeni yangu huku kuna winchi kama unavyoiona, kuna generator. Hii ni sehemu ambazo wanafanya kazi hizi kupitia umeme. Watu wananunua bwana, watu wanaweka mpaka mnatumia nani ya shilingi ngapi kwa siku?
Unit ya 100,000.
Bwana, kwa siku inatumika unit ya 100,000. Kwa siku 30 inamaanisha ni unit ya milioni 3. Hizi ni kazi za kiume. Kwa majina matatu haraka haraka, unaitwa nani?
Naitwa Zakaria Jumanne.
Zakaria Jumanne, wewe ni nani kwenye hizi harakati za hapa?
Ni mtendakazi wa hii duara alafu ni msimamizi.
Ni mtendakazi pia ni msimamizi. Asante sana. Hapo wewe ni nani kwenye hii duara?
Hapa naitwa Oscar Haji. Kwenye hii duara ni mtendakazi.
Ni mtendakazi. Agache sana. Hapo
Naitwa Benjamin Munana.
Benjamin. Hapo
Naitwa Sijaona Nasibu.
Hujaona kweli, tutaziona dhahabu siwazi. Hapo
Naitwa Mchina Makoe.
Mchina mweusi sawa. Hapo
Naitwa Bas Matias.
Nakubali sana. E bwana, unaitwa nani?
Naitwa Bernard Josephine, hapo kwenye duara mimi ni manager.
Ni manager. Yeah. Basi agachu sana. E bwana, kama unavyoona tumepata timu. Hii ni timu ambayo naamini hata ukichukua ukaipeleka uwanjani itakupa matokeo chanya tu. Kama unavyoona wanafanya kazi za kiume, kazi za kivulana kabisa. Lakini kubwa kuliko leo nimekuja kwa brother wangu mmoja bwana, amazing sana. Leo tumeamua kuja kumtembelea kwenye harakati zake akiwa anapambana, sio mnamuona tu mkajua anang'aa anapendeza. Ni bro ambaye anapambana sana. Kwa majina matatu brother, wanaokuangalia Wakung'aa Media, Wakung'aa Online, Wakung'aa YouTube, wakujue katika kipindi cha Chimbo kwa Chimbo.
Daniel Hoyero Musa.
Daniel Almaarufu
Hoyero Musa. Tol.
Almaarufu Tolo. E bwana, kwanza brother, hongera sana.
Asante sana bro.
Hongera sana kama unafanya vitu kama hivi vya chimbo kwa chimbo. Ukiangalia mazingira kabisa, naona ni mazingira ambayo yamependeza, ni mazingira ya kikazi brother. Nini kilikishawishi? Nini kitu gani ambacho brother, ukiwa kama kijana brother Dan, ukiwa kama kijana mtafutaji, kijana mtanashati, nini kilikishawishi kuingia katika hizi harakati za kuchimba?
Jambo kubwa kabisa ambalo lilisukuma kufanya hii kazi ni kutoka kwenye, yani kutazama katika watu ambao wamejitafuta kama wazungu, Barrick, Shanta na wengineo kama na makampuni mengineo yanayodili na uchimbaji. Mimi nimefanya Barrick kama miaka 3, nimefanya exploration, nimefanya utafiti eneo kubwa sana la Tanzania na nje ya Tanzania katika uchimbaji ulio advance. Kwa hiyo nimejikuta inanishawishi kuwa mwekezaji katika upande wa madini, na mimi nikaona sasa sina sababu ya kushindwa kuanza mwanzo na kujitafuta kuwa mchimbaji mkubwa. Lengo kubwa mimi niko hapa, lakini kubwa kabisa nahitaji nimiliki leseni, nimiliki uchimbaji mkubwa, hata kama nifikie sehemu nichimbe kutumia mitambo ambayo nitalani kwa ukubwa katika uchimbaji.
Asante sana bwana. Brother anataka kuwa na vision, siku moja aje amiliki leseni, aje amiliki mgodi wake kwa kutumia vifaa vikubwa kabisa kama alivyokuwa amepata uzoefu kwenye migodi mikubwa ikiwepo Barrick na migodi mingineyo. Ila kubwa kuliko ambalo nimeliona kwenye huu mgodi ni brother ndo mtu wa kwanza kufunga mashine ya winchi. Wengine nimeona wanatumia mifumo ya rola. Brother, kwenye hili kwanza mimi nikupongeze.
Asante sana bro.
Nimeona kabisa unataka kweli ku advance, maana naona kwenye mgodi huu wewe peke yako ndio umeweka winchi kwa sasa.
Kweli kweli.
Ni kitu gani kilichokupelekea kuweka winchi? Ni kwa sababu umepata matumaini makubwa au kwa sababu umekaa kikazi zaidi ya kufikia malengo?
Lengo la kuweka winchi, lengo kubwa kabisa ni kwa advance katika teknolojia. Unajua tunahitaji tufike sehemu tubadilike. Na ndio maana inafikia sehemu tulikuwa tunatumia usafiri huu tumebadilisha.
Leo tunaenda ngazi hii kwa sababu ya kukubali kubadilika. Kwanza
Faida kubwa brother, kwa haraka haraka, faida kubwa ya winchi kwa sasa hivi ni nini? Nataka wanaokuangalia YouTube hapo, Wakung'aa YouTube, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media katika kipindi cha Chimbo kwa Chimbo. Faida kubwa ya kutumia winchi ni nini?
Ni kurahisisha kazi. Moja kubwa ambalo linalofanyika kwenye winchi ni kurahisisha kazi, lakini pili ni kufanya kazi yako iende kwa haraka na bila kuchosha watu.
E bwana, brother Dan anasema kazi kubwa ya winchi ni kurahisisha kazi pamoja na kufanya kazi kwa muda rasmi, kwa muda ulio rahisi kabisa.
Na shifti mbili.
Una shifti mbili, kila shifti na watu wangapi?
Shifti mbili, kila shifti na watu 30 30 kwa kila shimo.
E bwana, kila shifti moja ina watu 30, kwa hiyo anatembea na watu 60. Na kwa haraka haraka wanaokuangalia sasa hivi, ukiwa kama ni kijana mpambanaji, kijana shupavu, kijana ambaye naiona kesho yako nzuri, kwa hawa watu unawa maintain vipi katika malipo yao?
Jambo kubwa kabisa ambalo nimejikita katika kwanza ni tumejiajiri, tumeungana kufanya kazi. Mimi ni kama kiongozi lakini ni mwekezaji wa hii timu ambayo nafanya nao kazi. Kutokana na mwanzo wanasema mwanzo mgumu. Kwa hiyo katika asilimia ninaweka mgawanyo katika asilimia pale napozalisha.
Mfano ukizalisha mifuko 10.
Mifuko 10 pale, mifuko 10 ya kwangu, maana yake kuna mrabaa wa serikali, mimi ni mlipa kodi wa nchi hii. Pili na kuna mwenye leseni, maana yake tuko chini ya leseni ya mtu. Alafu kinachofuata pale nina timu ya watu na mitambo yangu kwa ujumla. Kwa hiyo nachofanya naingia katika mgawanyiko wa asilimia.
Sasa
Mgawanyiko tunaweza tukaupata katika mfumo. Tunaweza tukaupata katika mfumo wa ofisi na mrabaa, na mrabaa anatoa kwenye mifuko 10 ni 7%. Kwa asilimia 0.7. Alafu kinachofuata pale nailipa 3% ofisi. Maana yake kwenye 10 natoa, nikitoa mrabaa natoa asilimia ya ofisi ambayo ni 3%. Kinachotoka pale, kinachofuata pale nalipa asilimia ya watendakazi ambayo ni 1%. Ikiwepo na winchi 1%. Nisingekuwa na hii winchi maana yake ningelipa 2%. Maana yake kwenye mifuko 100 na mifuko 20 ya watendakazi ambayo 10 nitaipa winchi, 10 nitawapa hawa. Unajikuta mfuko mmoja unakimbia mpaka kwenye milioni 1. Umeelewa? Inafika sehemu unaweza ukafika sehemu ikaenda kwenye milioni 2,500,000, ikishuka sana laki, umeelewa? Kwa hiyo ni hatua, ni jinsi gani namna tunavyoweza tuka move na kila mtu akapata faida.
Kwa uharaka na kwa uchache, anachokisema brother Dani ni mgawanyiko jinsi gani wa ufanisi wake wa kazi. Winchi ina 1% kwa sababu inarahisisha kazi. Sehemu ya kufanya watu 30, winchi itachukua watu 5, maana ni kitu ambacho kinatumia umeme. Kitu cha mwisho brother Dani, kwa wanaokuangalia hapo Wakung'aa Media, hiki ni Chimbo kwa Chimbo brother, tumetoka mbali kukufuata ukiwa kwenye harakati za kazi. Mimi naamini kazi ibada brother, lakini cha mwisho na kitu gani cha kuambia wanaokuangalia sasa hivi hapo Wakung'aa YouTube, Wakung'aa Media, Wakung'aa Online, vijana ambao sasa hivi wako live wanakuangalia, una kitu gani cha kuwaambia?
Mimi nataka kusema kitu kimoja kwa Watanzania wote, vijana, hasa hasa vijana. Tanzania ni nchi tajiri. Tanzania imebarikiwa, ina rasilimali nyingi na imejaa madini kila mahali. Kwa hiyo tutoke kwenye zana ya kushinda kwenye kumbi za starehe.
Na vijiwe vya kahawa.
Tujikite katika uwekezaji, tujikite katika akiba Mungu aliyotuwekea sisi wa Tanzania. Maana yake unaweza ukachimba, haihitaji, kuna sehemu ambayo haihitaji mitaji mikubwa. Kuna namna unaweza ukapata mtaji uka advance, kama ninavyosema leo mimi nimeanza na hatua ndogo, namna tu kubwa, kikubwa ni kuwa na utiari wa kufanya hii kazi. Lakini kinachobeba zaidi, uwe ni mtu mwadilifu katika uchapakazi, Na uwe na misimamo katika uendeshaji kazi. Maana yake nikisema misimamo inabeba na stahiki za watu, kwa sababu nitakapokosa misimamo hata stahiki za wenzangu, maana yake naweza nikajikuta nazifanyaje?
Nazipoteza.
Nazipoteza, na napopoteza nimepoteza nguvu kazi.
Bwana, Brother Dani ameongea kwa ufupi sana. There is no vision nothing. Kama huna mtazamo huna kila kitu. Ukitaka kufika mbali acha kufikiria karibu. Brother ameanza lakini anasema bado ana malengo ya kufanya kazi hii kubwa kabisa. Brother, mpaka sasa hivi hapo chini una mita ngapi?
Hapa chini sasa hivi ina mita 80.
Mita 80.
Yeah, mita 80.
Bwana, hii ni kazi kabisa kama unavyoona brother Dani aka Tolu. Njoo, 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 njoo bwana. Njoo bwana msimamizi wangu bwana. Bwana, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Bernard Joseph.
Bernard Joseph. Nini kilichokushawishi Bernard kuingia kwenye hizi harakati? Naona umri wako bado kabisa. Nini kilichokushawishi?
Mimi kwenye game hapa kitambo sana. Mimi nafanya kazi na ndugu yangu brother. Ndio maana kwenye harakati hii ya madini hapa tuna muda kitambo. Toka nimalize shule ndio nikaja kaniambia mdogo wangu njoo tufanye kazi. Mimi niko na tibu zote kazi zake.
Msimamizi wa chini yuko wapi?
Huyu hapo.
Bwana, inakuwaje mzee wa kazi?
Shwari mzee wa kazi.
Hapo chini vipi, huogopi?
Hapo chini kuogopa siogopi kwa sababu ndo sehemu yangu ya maisha.
Eti naweza nikaingia chini ukanielekeza jinsi ya miamba ilivyo?
Yaani kama kawaida.
Bwana, kubwa kuliko hii ni chimbo kwa chimbo. Kuna siku nitakuja hapa kwa mara nyingine tena, nitashuka chini nikiwa na timu ya wasimamizi wenzangu hapa kwenda kuziona huko zinapozitafuta vitu vya underground. Bwana, kwa pamoja bwana, semeni Wakung'aa TV.
Wakung'aa TV.
Wakung'aa Online. Bwana, tufanye hivi kidogo. Tuwape shout out.